Huyu mtu mwenye niko na yeye saa hii, imagine akose kunioa. Already nilishampea simu tu. Already ameniharibu na simaanishi eti akinioa ndo tutafanya. The next guy mwenye nitaenda na si nitasikia hata aibu tukienda kukulana. Mi naona kama mtu ataniona mimi ni msichana sijui wa aina gani. I don't know. Ice cubes inatumika hivi. Unaona ukiweza chukua ice cubes upitishiwe hapa. Si mnaona ni wapi hapa? Upitishiwe hapa. Yani nakwambia utakuwa saa 6, yani utakuwa and then it goes down like that, anazitumia anazinini hivi like this, down like that, mpaka down there hapa chini ya tummy, alafu niambie nipandisha, acha nikupandisha. Ndio hiyo ya ice cubes. Ama ndo maana hatujanunuliwa magari.
Jay,
Mm?
mambo.
Poa.
Mi kuna kitu nataka kuuliza, haki ya Mungu na usinikasirikie.
Kama ni kitu itanikasirisha nitakublock, sikudanganyi.
Ah, si kitu mbaya. Unaona hizi dating app hizi za TikTok? Kuna mzungu nilitoa huko, mtu akasema amenipenda, si nikampatia namba ya WhatsApp. Kumpatia namba ya WhatsApp, maji huyo mtu ananipigia video call, anaambia eti nimuonyeshe kasusu.
Alafu ukamuonyesha?
Sikumuonyesha, mi nilimuuliza ingekuwa ni kama wewe tumemeet leo nikuitishe pesa, wewe ungenipea? Akaniambia eti mi siwezi kupea. So nikamuuliza mbona mi nikuonyeshe kasusu yangu? Kwani ni lazima ukuwa unaonyesha mtu hiyo kitu ndio akupatie kitu unataka?
Hapana, acha nikwambie. Unaona, kwanza mtu mwenye utawahi patana na yeye kwa dating site na already aanze kukuonyesha mimi mtu wangu hatukuwahi ongea vitu za sex kwa za ngono kwa dating site ama hadi kwa WhatsApp tulikaa sana mpaka siku zenye tulimeet. Hata mkiona venye sisi ni wanasti saa hii hamwezi fikiria. Sisi hatukuwahi ongelea hizo vitu kabisa. Hata sikuwahi hadi namwambiaga mimi sikuwahi fikiria unakuanga you are a nini person juu venye tulikuwa kwa dating site you are a very respectful, yani alikuwa ana respect mtu mpaka maybe msikizane sasa ndo mwanze kuhave fun. So mi sikufanya
Na amai kusaidia as in kabla hajakuja huku Kenya.
Eh, si nime au kukua saa zenye nilikuwa naonesha watu message.
Nilikuwa unajua, nilikuwa nikicheka juu vitu zingine zilikuwa zinabamba siangalii.
Ah, alinitumia. Si, jana niliambia watu the first amount yenye alinitumia pesa mingi ilikuwa last year venye tu tulimeet na yeye hadi hatukuwa tumeanza kuishi pamoja ama anything ama kuongea, yani tulikuwa ndo talking stage. Alinitumianga 200,000 ya burial ya mama yangu na hatukuwa tume move forward na anything. Alinitumianga 200,000.
Jay, nikwambie kitu Jay,
Mm.
we shikilia hapo, mashallah, wewe umepata mtu mpoa.
Ako poa
Hata usishinde ukijiexplain kwa watu. Unajua watu wengine wanasema hiyo ni unafanya Do you know, unajua kuna message ingine ilitumwa hapo, mtu akasema anakulwangwa matako ndiye alipwe.
Ah, unajua ubaya ya watu hivyo Sikuona hiyo message.
Usiconcentrate na watu wenye wako nini inbox, I mean, wewe fanya kitu kinakuhusu.
Unless ilikuwa ile time yenye tulikuwa tunaongea Imagine tuseme you guys are, unajua ina depend pia na unajua mimi si eti kuna mtu ananiforce nifanye, unaona? Mimi niliambia watu jana, mimi siwezi kufanya kitu yenye eti juu yeye anataka na mimi sitaki nifanye.
True. Yeah.
Mimi niliambia watu hiyo nayo si juu kuna mtu aliandika hapo comment akasema eti just do whatever he likes or ama utaachwa wewe mimi nikamwambia sasa mimi nifurahishe, kwani si ni the same as dating a black guy? So kumaanisha nyinyi mtafanya anything for a black guy ama mtafanya tu juu ni mzungu? Nikamwambia hapana.
Chana na watu.
Mi nikamwambia hapana, mimi zenye ninafanya ni zenye pia mimi ninataka. They are comfortable and they are fun to me.
True, ni ukweli.
Sasa kama ni kitu pia mimi kuna vitu hazinibambi hatafanya, pia mimi kuna venye hazinibambi sitafanya. Ni vitu tu za kuagree. Hapa hatuko nini. We are not prisoners eti ananiforce. Mimi niliambia watu jana I am not submissive. Na vitu ninafanya hazimaanishi someone is submissive.
Jay, anza sasa kupatanishanga watu na wazungu kama hawa watu wenye wako na wazungu wa majuu bana.
Oh, nilisikia nilisikia mnasemana mara mnaenda kwa mtu wako mnamwambia, oh, huyu mtu anaongea na wazungu anafanya hivi.
Kama mtu wako anaweza kubali. Aha.
We, watu wengine hadi kuna couple fulani hapa sitaki kuwataja, watu wanawajoke hapa. Ni rafiki mnaonanga kwa live, mnanionanga kwa live yake, watu walienda kwa DM ya mtu wake wakaanza kumkatia. Yaani wakaanza kumwambia eti demu wako hata anaongea, demu wako hata ako na wazungu wengine anaongea na wao.
La. Oh, yeah.
Au wazungu wakimkataa ndo anakuja anatupea. Nani niko like, eh,
Laila. Hiyo ni mbaya sasa, hiyo ni wivu.
mnataka lakini msipohubiri. Sasa unaona kama watu wananiuliza mna survive aje long distance, ukiwaambia
Mm. Ni shida pia.
ni shida. Nilipata na
Mi siwezi DM mtu wa mtu haki ya Mungu.
sio vizuri. Hata mi sikuwaitishwa nudes.
Heri hata mtu akwambia kiwa ambia rafiki yako maybe anitafutie ka mtu, lakini si tunaenda kuDM boyfriend ya mtu, hiyo sio poa hata kidogo.
Kuna dem kidogo waachane na mtu wake.
But huyo mtu ni mjinga. Mi na believe mtu kama anakutrust hawezi sikiza vitu za watu wengine.
Unajua ilikuwa aje? Mi sijui walifanya aje.
Mm, mhm,
Dem fulani, unaona kama tuseme wewe ni rafiki yangu, but wewe si rafiki yangu, ni ile na wivu but tunaoneshana kama wewe ni rafiki yangu.
Okay.
Sasa mi nimekupea huyo mzungu, but ukapata huyo mzungu amjaenda.
Yeah, true. Yeah. Mhm.
Unaona hata kama mimi wangu sahii maybe tuachane, mtu mwingine amchukue, anaweza ona ai, mimi si kama hivi mimi nilikuwa nataka.
Yeah.
Yani wakose tu kusikizana. Hata kama mimi nilikuwa nasikizana na yeye, wewe ukose kusikizana.
Mm.
Sasa venye huyo dem aliona haiwork, alienda akatext chali sasa mzungu wa huyu dem mwingine akamwambia ati huyu demu wako kazi yake ni kuchat na wazungu, ndio wao wazungu wanamkataa, alafu anakuja anatuuzia.
Mhm. Yeah.
Hata aliwahi fanya sijui video tapes na huyu mzungu za kuuza nini nini. So unaona hata kama ni mzungu ako like huyu dem ni rafiki yako, rafiki yako anaweza kuja kusema vitu kama hizo kwangu.
Mhm. Mzungu ako like, ah?
So unaona bado hata kama ni hata kama anakutrust bado mta argue kidogo ndo msikizane, lakini wewe utakuwa unakumbuka kidogo nikosane na mtu wangu juu ya mtu fulani.
Anaweza. Mm. Hata usijaribu jinga kama hiyo Jay, hebu kaa na mtu wako we.
Watu wa design
Wasichana wako hapa nje ni wabaya bana.
sana.
Do you know hata kuna watu wengine saizi venye unaongea maybe hata wasikii vizuri venye unawaelezea venye unatumiwanga do wako. Mimi najua wako.
Ndio, kila acha nini niwaambie, mnaona hivi venye tuko hapa sisi wote, si kila mtu anafurahianga nini yako inaitwa aje, whatever yako.
Ni ukweli.
Hata kuna mtu anaweza kuwa hapa ananiuliza swali but ananiuliza tu kuniprovoke aone huyu msichana atajibu aje, hebu nisikie venye atajibu, alafu wataenda place fulani wanisengenye na uko wanisengenye.
Mm. We isikuhusu, hebu kaa na mtu wako. Hey.
Sijui. Naambia mtu wangu angekuwa mtu wa TikTok.
Do you know, unaona Jay?
Mtu wangu angekuwa mtu wa TikTok, mngekuwa mnaenda kuniripoti huko nyinyi wote, mngekuwa mnamwagika hapo mnaniripoti.
Eh? Jay, kuna mademu wengine wakipatanga wazungu, kama kuna rafiki yangu mwingine, imagine hata aniongeleshangi, namuonanga live, lakini mtu hawezi kuongelesha juu alishapanda class Kenya alikuwa anataka. Mimi sijui watu wanakuanga aje.
Mimi kuna rafiki yangu nilikuwa na yeye siku zenye nilikuwaga nateseka hadi wa leo mimi bado ni rafiki yangu. Siku
Si eti ukipanda maisha ya juu ati unasahau mtu mwenye mmekuwa naye mkipitia shida.
nimenini
Watu wako na shida hapa nje Jay.
unless ni rafiki mbaya. Unajua kuna rafiki mwenye anaweza stick na wewe ndo apate kitu yenye wewe uko na juu ataona ai, mbona ni wewe ulipata, mbona sio mimi? Why is it not me?
Eh, mi sijawahi kupata mzungu lakini ndakuja tu kupata inshallah. Kila kitu ni polepole.
Na wasichana wenye wanakosananga kama mimi ni rafiki yako, nikosane na mzungu wangu, muanze kudate.
Mungu kama hajakuandikia hajakuandikia. Mm. Mm.
Ndio maana mimi siwezi julishanisha mzungu wangu na mtu. Eti hata kama ni mtu maybe tulikuwa tunajuana 5 years, sijui nikwambie oh, uongo. Acha ikae. I can't. Mimi sinaga rafiki ile eti. Si mimi naambiaga mi nafanyaga vitu peke yangu. Mimi sitakagi hiyo ujinga. Nifanyiwe kama ule dem walienda kupiga picha na cheat, anaenda wakaenda kutumia bwana yake. Sweet ni dem. Sweet ni dem unamaanisha aje? Sijakuelewa. Guys, nani ako na swali? Aki nimekazwa choo alafu ni end live, simu yangu iko 20%.
Alafu nikuje tuonane. By the way, sijui nikuje hiyo siku, sijui. Nikuje niambie mtu wangu. Lakini hata anakujanga bila mi kumwambia akuje live, akuja awasalimie. Mnaweza muona tu amekuja tu uso hapo tu juu. Hiyo nguo yako ni two piece? If yes, ni how much? Nguo gani? Hii? Hii sio two piece, ni hood tu peke yake. Haina nini. Hii by the way nililetewa na mtu wangu kutoka Mayu na imechorwa nyuma expensive, imechorwa jina expensive. Anajua napenda pink, ananileteanga tu vitu twa pink. Swali uliza Claire. Asanteni kujoin live yangu. Mimi by then nikikujanga live, mtu aniulize question, I will be answering if I know the answer to the question. Saa zingine tunapiga tu story, tuna have fun. Si lazima nishinde nikiwapea oh, ndo ukuwe na mzungu, ndo ukuwe sijui nini nini nini. We just talk, we share.